Hello, Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Na katika video ya leo nataka kukuuliza swali. Je, wewe unakumbana na maradhi haya sugu? Lakini kabla sijafafanua exactly namaanisha nini, hakikisha unabofya kitufe cha subscribe hapa chini pamoja na kengele ili usipitwe na video nzuri nzuri kama hii. Kwa hivyo kuna maradhi sugu ambayo inawagusa watu wengi sana, na maradhi haya ndiyo yanasababisha watu wengi kushindwa kufanikiwa. Na maradhi yenyewe ni yapi? Maradhi yenyewe ni kuwa katika hali ya kusubiri kila mara. Na unamaanisha nini? Kwa Kiingereza they call this procrastination. Procrastination ni kusema ikija fursa kwako au kama kuna jambo unajua ukifanya utakuja kupata mafanikio, hufanyi na unatafuta sababu moja au nyingine kusubiri. Kwa hivyo mtu anaweza akasema jambo zuri nitaka nilifanye, lakini ngoja kwanza ni ikisha una dash dash dash. Ngoja nimlipie ada mwanangu kwanza, ikisha mambo yangu ikisha kaa sawa, ikisha ndio nitafanya hili jambo. Au ngoja sijui nipate mtaji ikisha ndo nianzishe hiyo biashara. Ngoja kwanza sijui nistaafu kwanza ikisha ndo nitaingia katika biashara. Ngoja kwanza manake kipindi hichi niko busy sana, subiri ubizi wangu upungue kwanza ikisha nifanye jambo fulani. So but the thing is time does not wait, muda haukusubiri. Kama upo katika wakati ambao hujaridhika na hali ya maisha yako, basi there's no reason to wait. Kama wewe upo katika umri fulani sasa hivi na ulikuwa unategemea kufika sehemu fulani katika maisha yako na hujafika katika hiyo sehemu, basi you have no right to wait. Unasubiri nini? What are you waiting for? Okay? So this is a disease. So the question is, haya maradhi tunayatibu vipi? How do we treat this disease? Jambo la kwanza ni kuelewa kuwa haya maradhi unayo. Wanasema kuweza kutatua tatizo ni kuelewa kuwa hilo tatizo nalo. So ni kuunderstand kuwa hili tatizo nalo. Okay? So that is the first step. Step ya pili ni kuelewa chanzo cha tatizo. Kwa nini unalo hili tatizo? So chanzo cha hili tatizo mara nyingi ni uoga. Ni kuwa kitu unajua ukifanya utafanikiwa, lakini kwa vile unaogopa kufanya, unatafuta visababu ili kuridhisha nafsi yako ili usifanye kile kitu. Lakini the reality of the situation ni unaogopa kufanya, and it is okay kuogopa. Sisi ni binadamu, tunakuwa tunaogopa kufanya vitu ambavyo hatujawahi kufanya. It is mwili nani, saikolojia yako inataka kukulinda, kwa sababu kama kitu hujawahi kufanya unatakiwa kujilinda nacho kisije kikakuletea madhara. It is normal psychology. Okay? So there's nothing wrong kuogopa. So ni kuelewa kwa chanzo cha wewe kusubiri ni uoga. Na hatua ya tatu ni kuelewa kuwa mafanikio yako yapo katika upande wa pili wa uoga. Kuna msemo wa Will Smith, huyu mwigizaji maarufu kutoka Marekani, anasema siku zote alivyokuwa anafanya vitu ambavyo alikuwa anaogopa kufanya, ndio mafanikio yamekuwa yanafunuka kwake. Ndio maana na msemo maarufu unaosema success lies on the other side of fear, mafanikio yanapatikana upande wa pili wa uoga. Kwa hivyo kama unaogopa kushoot video kama mimi ninavyoshoot, basi huenda mafanikio yako yakawa hapo. Kama unaogopa kuchukua simu kuwapigia wateja wako kupromote bidhaa au huduma unayotoa, basi huenda mafanikio yako yako pale. Kama unaogopa kuwekeza pesa katika program au course fulani, huenda mafanikio yako pale. Kama unaogopa kuwekeza pesa katika matangazo Facebook na Instagram, basi huenda mafanikio yako yako pale. So swala la kujiuliza, unaogopa kufanya nini? Basi huenda mafanikio yapo pale katika jambo ambalo unaogopa kufanya. Okay? Na hatua inayofuata ni kuhakikisha unafanya Ukiamka asubuhi, jiulize, hivi mimi naogopa kufanya kitu gani leo? Anza kufanya hicho kitu. Anza kufanya hicho kitu. Kwa sababu ukijizoesha kufanya vitu ambavyo unaogopa kufanya, utakuwa na mindset tofauti. Badala ya mindset ya kusubiri subiri, utakuwa na mindset ya kufanya vitu ambavyo unaogopa kufanya, mpaka mwisho utajenga discipline ya mafanikio. Watu wenye mafanikio wamemaster hichi kitu, kufanya vitu ambavyo wanaogopa kufanya. Na usifikirie kuwa watu walikuwa na mafanikio hawaogopi. Wanaogopa, lakini wamejua kudeal na uoga wao na wanajua kuwa mafanikio yapo katika upande wa pili wa uoga. So my question to you is, unaogopa kufanya kitu gani? Anza na hicho kitu, ikisha comment hapa chini, na nataka ufanye hicho kitu sasa hivi. Ikisha baada ya kufanya, naomba comment hapa chini ya hii video, niambie umepata experience gani. I hope umeenjoy hii video. Kama umeenjoy, comment chini, like, share hii video. Tutaonana katika video nyingine. Usisahau kulike na kusubscribe. Talk to you soon. Peace.